What are you saying? What is he saying?
La Mmust FM.
Tulia boli.
Kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi.
Imepamba sana, hata weather pia imekuwa vyema. Ala kwa wafanyakazi baba anasema tupate kuongezewa mshahara 100%, wengine wa vice kwa bosi wangumu kuongeza mshahara.
Kwa habari za kuaminika sikiliza 103.9 Mmust FM.
Kama mtu anastuka saa hii, kichwa imeharibika.
National Female Genital Fistula Strategic Framework Policy. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Kama hakuna, kaa na mama yako.
Hili ni daftari la Mmust FM.
Hujambo na karibu kwa daftari la Mmust FM saa 1 jioni. Jina langu ni Michael Kongowea, lakini kwanza tupate vidokezo. Kizaazaa kilizuka walevi waliojawa na hasira walipowalemea polisi wanne na kuwafungia ndani ya nyumba ya mwanamke anayehusishwa na biashara haramu ya chang'aa.
Peleka feelings huko kwa nyanya yako bana.
Aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya kununua na kuuza mashamba ya Embakasi Ranching tangu mwaka 2026 hatimaye amezikwa hivi leo. Rais William Ruto ameendelea kueleza matumaini yake kwamba mataifa kote duniani yatazinduka na kuanza kutekeleza kwa vitendo hatua zinazolenga kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na mtu mmoja aua mwenzake nchini Uganda kufuatia matokeo ya mechi ya Arsenal na Manchester United hapo Jumapili. Karibu kwa daftari kamili. Kizaazaa kilizuka walevi waliojawa na hasira walipowalemea polisi wanne na kuwafungia ndani ya nyumba ya mwanamke aliyehusishwa na biashara haramu ya chang'aa. Walevi waliendeleza utundu wao kwa kuwarushia polisi hao mawe na vitu vingine, wakiwashutumu kwa kulenga eneo lao kila wanapotekeleza msako mkali dhidi ya pombe haramu. Kisa hicho cha kutatanisha kilitokea katika eneo la makazi duni la King'ong'o viungani mwa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo maafisa hao walikuwa wakifanya msako dhidi ya pombe haramu. Kwa kuhofia maisha yao, polisi hao walipata mwanya wa kuwapigia wenzao kituoni simu ili waje na kuwaokoa. Hatimaye kikosi cha polisi cha kupambana na ghasia GSU kilitumwa katika eneo hilo kuokoa maafisa hao. Kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwathi amesema GSU walifanikiwa kuokoa wenzao waliokuwa wamezuiliwa kwa zaidi ya saa moja katika nyumba ya mwanamke anayehusishwa na utengenezaji na uuzaji wa pombe hiyo haramu katika eneo hilo.
The station where you turn with the world.
Na aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya kununua na kuuza mashamba ya Embakasi Ranching tangu mwaka 2019 hadi mwaka huu 2023, Bwana James Njoroge amezikwa leo kwenye shamba lake la Ndeiya katika kaunti ya Kiambu. Mnamo Agosti 30 mwaka huu ilichapishwa habari kuu ikiangazia namna Embakasi Ranching imegeuka kuwa uwanja wa mauti tangu ilipoanzishwa mwaka 1976 baada ya wenye viti wake wote kufariki kwa njia ya kutatanisha. Kampuni hiyo iliyoanzishwa na rais wa kwanza wa taifa Mzee Jomo Kenyatta imeongozwa na wenye viti wanne.
The station where you turn with the world.
Rais William Ruto ameendelea kuelezea matumaini yake kwamba mataifa kote nchini duniani yatazinduka na kuanza kutekeleza kwa vitendo hatua zinazolenga kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Akihutubu kwenye ukumbi wa jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC jijini Nairobi katika siku ya pili ya kongamano kuu la Afrika la kuangazia mabadiliko ya tabia nchi, Rais Ruto amesema vijana wakipewa nafasi wana fursa ya kusaidia pakubwa katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
The station where you turn with the world.
Na tukisalia katika habari hiyo, siku ya pili ya kongamano kuu la Afrika la kuangazia mabadiliko ya tabia nchi imeanza kwa mbwembwe za aina yake, Naibu Rais Rigathi Gachagua alipomkaribisha kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga. Kongamano hilo linaendelea katika ukumbi wa KICC Nairobi. Rais wa Benki ya Maendeleo katika bara la Afrika Akinwumi Adesina amesema kuna haja ya kuhakikisha kwamba mifumo ya kifedha ulimwenguni inabadilishwa ili kuzingatia mahitaji ya bara Afrika. Ameeleza kwamba ipo haja ya kuhakikisha chakula na mifumo ya kilimo katika bara Afrika inakuwa ni ile ya kustahimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Rais William Ruto aliwakaribisha wajumbe jana akitaja Kenya kuwa ndilo chimbuko la binadamu.
103.9 Mmust FM.
Na afisa wa kitengo cha GSU aliyetambuliwa kama Isaac Wanzala na anayeshukiwa kunyemelea kambi na kuiba bunduki mbili na risasi 20 ametiwa mbaroni katika kaunti ya Busia. Gumzo mtaani ni kwamba ni kama Wanzala aliwahurumia maafisa hao na akajisalimisha kuwaepusha balaa ya kurudi stesheni bila kumpata na pia silaha hizo. Taarifa kutoka kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai Bwana Amin Mohamed ya Septemba 3 mwaka huu ilisema kwamba Wanzala alitekeleza wizi huo mnamo Agosti 23 mwaka huu. Alidaiwa kwamba akiwa katika makataa ya kutoonekana kazini kwa msingi wa kusimamishwa kazi kutokana na utukutu, aliingia kambini kama mwizi. Alisemekana kuingia katika kambi ya Kornotun wakati wa usiku na bila kujulikana, akatoka akibeba bastola mbili na risasi 20. Alidaiwa kwamba alisafiri nazo hadi kijijini mwao Mabonge kilichoko eneo bunge la Nambale katika kaunti ya Busia na akafichua karibu na akazifisha karibu na mto shambani mwa babake, bila kuelezea jinsi iligunduliwa baadaye kwamba Bwana Wanzala ndiye alikuwa mwizi kambini. Bwana Mohamed alisema kwamba maafisa wa DCI waliokuwa wamejihami hata na vitoa machozi na bunduki kalikali walitumwa kumsaka.
103.9 Mmust FM.
Na polisi katika kaunti ya Murang'a usiku wa kuamkia leo wamevamia jumba moja lililokuwa halijakamilika kujengwa na kunasa wanawake 26 wa umri wa miaka 20 na 26 ambao kwa sasa wamefungiwa katika kituo cha polisi cha Murang'a. Kamanda wa polisi wa Murang'a Bwana Matthew Kainga amesema kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini ikiwa washukiwa hao kutoka Ethiopia walikuwa kwenye mpango kutumika kwa sakata ya ngono. Nyumba hiyo ambayo bado haijakamilika kujengwa haikuwa na vitanda. Washukiwa hao walikuwa na godoro moja tu lililokuwa sakafuni, ishara kwamba huenda walikuwa wakilala kwa awamu. Bwana Kainga ameongeza kwamba mmiliki wa nyumba hiyo pamoja na mlinzi mmoja wa kiume wametiwa mbaroni katika operesheni hiyo.
103.9 Mmust FM.
Na dalili zimeanza kujitokeza kuwa huenda kiongozi wa Kenya Bi Martha Karua hafahamu vyema hatima yake ya kisiasa ndani ya mrengo wa Azimio la Umoja licha ya kuwa miongoni mwa vigogo wakuu katika muungano huo. Katika siku za hivi karibuni, Bi Karua hajawa akionekana kushirikishwa kwenye shughuli muhimu za kisiasa za Azimio licha ya kuhudumu kama mgombea mwenza wa viongozi wa mrengo huo Bwana Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka uliopita. Kulingana na wadadisi, ishara ya kwanza ilionyesha Bi Karua ameanza kutengwa kisiasa katika mrengo huo ni hatua yake ya kutojumuishwa kwenye kamati ya Azimio inayoshiriki kwenye mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.
The station where you turn with the world.
Na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametetea mbinu kali na ambazo Rais William Ruto ametangaza kuzitumia kupambana na ufisadi nchini. Bwana Wetangula alisema mbinu za kuwafurusha, kuwasukuma gerezani au kusafirisha mbinguni washiriki wa uovu huo ni halisi na zimewahi kutumika katika nchi zingine kuonyesha kujitolea kumaliza ufisadi. Alisema katika nchi ya Japan kwa mfano, mtu anayetenda uhalifu unaoathiri watu wengi hufanya kitendo kinachojulikana kama harakiri ambacho ni sawa na kujiua. Spika Wetangula alitoa kauli hiyo alipoongoza hafla ya kuchanga fedha katika shule ya upili ya KK Dharaine iliyoko eneo bunge la Tigania.